Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea faida za udhu, na kuna hii hadithi nataka tusikilize kwa makini, maana saa ingine utasikia mtu huja akaelezea jambo miskini kwa kutoelewa, akaja akakanusha kitu ambacho kwamba cha kurubia ni ijma'i au ni kutokuwa wewe kile kitu hakina thamani kwako wewe. Wanazuoni wametunga vitabu vingi wakaviita mukaffiratu lildhunubi, yani mambo ambayo kwamba yametajwa, yale mambo yenyewe automatically ukiyafanya yanakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi automatically. Wajua kawaida mtu hakusamehe mpaka umwambie nisamehe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wanistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yani mtakeni msamaha mkimkosea. Ina maana asoomba msamaha hatuwezi kusema amefanya nini, amesamehewa. Lakini kuna mambo ukiyafanya hujamwambia Mungu nisamehe, yale mambo yenyewe huwa ni sababu ya wewe upate msamaha. Mfano hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi hii iko ndani ya Sahihi Muslim. Cha ajabu kwamba, na ni hadithi sisi tumesoma wakati tukiwa ni vijana sana. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alowaambia masahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, siwajulisheni nyinyi kwa mambo ambayo kwamba kwa ajili ya mambo hayo Mungu hukufutia madhambi na Mungu hukuinulia daraja. Wewe ukiyafanya mambo hayo Mungu hukufutia dhambi. Ukishakulifanya khalas, ni sababu ya kufutiwa dhambi. Si tu dhambi umefutiwa na mshahara umeongezewa. Wajua saa nyingine hii haitokei kwa mwanadamu, akusamehe deni na akupe na bahashishi kwa yuha. Si haba akikwambia mmekusamehe, lakini mmekusamehe na hii tukua lilladhina ahsanul husna wa ziyada, watakao kufanya mazuri watapata pepo na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuambia maswahaba, mimi siwajulisheni nyinyi mambo ambayo kwamba mkiyafanya mutapata mambo mawili. Mwanzo mtafutiwa dhambi, lakini twataka kufutiwa madhambi. Je, dhambi ni tatizo kwetu sisi? Je, dhambi ni janga kwetu sisi? Je, dhambi ni msiba kwetu sisi? Je, dhambi ni maradhi kwetu sisi? Lao Waislamu wangekuwa waogopa dhambi kama tu kuogopa korona, tungekuwa twaishi maisha mazuri. Lakini dhambi haiui. Unajua binadamu hucha kitu ambacho kwamba haswa cha hisia. Ndio jana hotuba ya jana tukaelezea umuhimu wa imani, kuamini mambo ambayo kwamba huyaoni huyahisi. Ni kweli mimi nikifanya mambo haya nitafutiwa madhambi? Mtu ataka chakula ni kila nione hichi chakula kweli chanipa nguvu, ndio nitasema chakula hichi chatia nguvu. Lakini mtu akwambie bwana, ukisoma Qur'ani wapata nguvu. Mbona mimi usoma Qur'ani siajiona kwamba nina nguvu? Maadamu hana ile hisia kuhisi kile kitu, basi ona kile kitu hakijafanya kazi. Sasa mambo kama haya Mtume asema ni kweli, ikiwa wewe kwako waona madhambi ni janga, madhambi ni tatizo, madhambi ni mtihani, madhambi ni maradhi, sikiliza. Mambo gani? Masahaba akamwambia bala ya Rasulullah, tuambie, twayataka mambo kama hayo. Hayo ndio mambo muhimu. Akawaambia qala isbaghul wudhu'i fil makarihi, ni kutawadha na kueneza ule udhu kipindi cha baridi. Wanazuoni wengine wamesema maana yake ni wakati wa baridi mtu akigusa maji huwa hapendi kutawadha vizuri. Maji baridi haraka haraka. Pale ndo sasa wewe wasikia baridi, utawadhe kwa makini, ujioshe viungo vyako kwa makini. Ni moja katika sababu ya kukufanya wewe upate mambo mawili, ufutiwe dhambi na top up, upewe thawabu. Wa kuthratul khata ila almasajid, na kupenda sana kwenda kwa miguu msikitini.
Kila hatua zikiwa ndefu za kwenda msikitini, kila wewe ni sababu. Ukiinua ile hatua wainuliwa daraja, ukiweka hatua wapomoshewa madhambi yako. Jambo la tatu, wantidharu sala baada sala. Jaribu ukiwa waweza, ukimaliza kuswali kama swala ya magharibi, wanazuoni sana wamesema namna hii, uingojee swala ya isha. Kule kukaa tu wewe ukawa mimi mbona uko hapa msikitini, anangojea swala ya alasiri. Basi wewe lile la kukaa kuingojea ile swala nyingine ya faradhi ni sababu wewe umekaa tu, lengo la madhumuni ni kuisubiri swala. Basi we, lakini shati iwe intidharu sala baada, sio umekuja kabla dhuhuri kwa dakika kwa nusu saa. Yaani wewe baada ya kuswali ukae mpaka swala nyingine ukuisubiri, ni yenye kufutia madhambi na yenye kukuteremsha na yenye kukupandisha daraja. Bali katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema, alhamdulillah, yahdikumullah aslih balakum, antum fi sala man tadhartum sala, wewe antikiwa waswali, maadamu lilokuweka msikitini ni kungojea. Umeswali magharibi, umekaa wasikiliza darasa, lakini ikawa na nia yako ngojea nisubiri na swala ya isha. Wewe antikiwa waswali, wewe uko darasani na huku antikiwa waswali, waswali mpaka swala ya isha ifike. Swala ngapi wewe umezipata? Lakini ukikaa kwa kusikiliza taarifa ya habari umepata nini? Ungekaa msikitini ungekosa nini? Haswa wazee. Mzee wake ni msikiti. Mzee bado yona maskani, wataka kwenda kuteza dumna, wataka kwenda kuteza dama, wataka basi hata magharibi inaisha. Hadithi hii yatupa mwongozo, udhu wafuta madhambi. Sikiza kwa makini sasa hapa. Udhu yafuta madhambi, hatua kwenda msikitini yafuta madhambi, kukaa tu msikitini kungojea swala yafuta madhambi. Je, mtume hafuti dhambi? Je, mtume hafuti dhambi? We uje tena usogopa kwenye mimbari ya mtume swalla sallam useme Muhammad futa madhambi? Ni nini? Umesoma ibara assalamu alayka ya mahi dhunubi, salamu ikushukie wewe ewe mfutaji wa madhambi. Muhammad hafuti madhambi. Ya akhi, udhu futa madhambi. Wewe tu kutembea kwenda msikitini hufuta, itakuwa Muhammad tena unena hivi hivi, Muhammad hufuta madhambi. Ajabu, angalia watu hawa waipenda kusema jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliita Muhammad, shekhe lake hamuiti, hunena shekhe langu, lakini Mtume hamuiti, muita kavu kavu. Sijui kwake yeye bora Mtume na shekhe lake bora nani? Kwa sababu yeye shekhe lake si Mtume, shekhe lake ni huyo shekhe wa Shakahola. Yaani haoni aibu Muislamu tena wewe wasimama kuelimisha watu unene kilma kama hichi, Muhammad futa madhambi? Ha! Wallahi, ikiwa si Mtume Muhammad hakuna kinachoweza kufuta madhambi. Kitu cha kwanza sababu ya kufutiwa madhambi sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakiswihi kitu chochote kufuta dhambi ikiwa hakitaungamanishwa na Mtume Muhammad. Hono udhu lao si Mtume Muhammad hatungeujua. Hono msikiti lao si Mtume Muhammad hatungeujua. La Alkaba, la msikiti, la chochote. Hakuna chenye utukufu kwa Mwenyezi Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusibabaike kuambiwa hey, Muhammad futa madhambi. Hey, asiopita. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamanini, katika Qur'ani atuelezea vizuri. Walau annahum, sikiza hii aya, walau annahum idhalamu anfusahum, lao wao watazidhulumu nafsi zao, kwa maana wakafanya madhambi wakakosea, jauka, watakuja mpaka kwako wewe Muhammad. Wakija, na hii ndio wanazuoni ametuambia kazi muhimu ya wewe utakapokwenda Madina ni hini. Ukienda Madina kazi muhimu fastaghfirullah. Ukienda kwa mtume kazi yako ni kuleta istighfar. Lakini haitoshi, kama Mwenyezi Mungu alisema fastaghfirullah lawajadullaha tawaban, ingekuwa rahisi kama wakieta msamaha na mingi wasamehe. Mungu asema bado fastaghfirullah, kisha wastaghfara lahumur rasul. Msamaha hupati kwa wewe kutaka msamaha mpaka na mtume akuombe. Je, kuna anayefuta madhambi kama Mtume Muhammad? Lakini Asofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kujua kima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hayo hufika mpaka mtu akasema Muhammad, Muhammad ni nani? Na utakuta Mungu huwaonda wakenda wakawaambia watu la yusminu wala yughni, mheshimiwa sijui fulani saa, lakini mtume hapendi kumuita kwa kumtukuza bwana wetu. Kuna watu hata kusema bwana wetu mtume pia haliwezi, aona hastahiki. Mungu humjalia akaenda akamuita bwana Shakahola, akamuita bwana Shakahola. Mungu amejalia, usipomtukuza anayestahiki, Mungu hukujalia ukamtukuza ambaye hastahiki. Na hakuna anayestahiki kutukuzwa zaidi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo angalia hii hadithi, wewe watawadha tu wafutiwe madhambi. Je, ukifungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhu na mtume, udhu na mtume. Mmoja aliulizwa swala akasema kutawasal kwa mtume na kutawasal kwa amali njema bora. Akaambiwa, je, amali zako na mtume bora? Basi jibu fupi, amali zako wewe na mtume bora kwa Mungu ni nani? Wewe una amali gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Na mtume ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa kitu mtu astahiki kusema ya Rabbi kwa hii swala yangu, je, hastahiki kusema ya Rabbi kwa huyu mtume wangu? Mungu apenda swala yako, Mungu ampenda mtume wako? Jiulize we mwenyewe. Mambo mengine tumia akili. Ndio nafurahi kusikia kwamba waumini mukenda kusikiliza mawaidha, nendeni kwa nyoyo na nini mingine hayakubali kiakili. Mtu aseme afadhali utumie amali zako kuliko kupitia kwa mtume. Amali zako na mtume bora nani wewe? Wewe una akili kweli? Jiulize we mwenyewe, hii swala yangu, hii Qur'ani niisomao mimi na mtume, nani apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo wewe chagua kile anachokipenda yeye Mwenyezi Mungu, ujikurubishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.